Yo, it's me bin underscore dot Yusuf 23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya TNC TZ katika kipindi chako cha Trending Biz. Kwa wale Waislamu wote nawatakia Eid Mubarak in advance. Mwenyezi Mungu awajalie sikukuu iwe njema kwenu na kwa upande wenu iwe fresh kabisa. Mwenyezi Mungu awajalie msherekee salama na pia mrudi kwenye majukumu yenu kama kawaida. Lakini sasa kuna kitu kinaendelea mtandaoni, nikasema bila kuwapa wanangu wa TNC na kuwajulisha wanangu wa TNC itakuwa kama vile is not good bwana. Kwenye mtandao wa kijamii imeonekana kwamba Rushaynah na Haji Manara licha ya mambo mengi kuendelea mitandaoni na kuweza kutupiana maneno hapa na pale, lakini imeonekana kwamba kwa upande fulani washarudiana tena, penzi limekuwa moto moto. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Rushaynah aliweza kuposti picha. Baada ya kuposti picha Haji Manara bwana, mzee wa ndoa, yani yeye akishapata mwanamke, mimi namuita mzee wa ndoa, akishapata mke yeye anachowaza hawazi masuala ya kukaa naye kuishi naye kama mtu na mpenzi wake tu, bali yeye anawaza ndoa kabisa awe mke. Aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa ukurasa aliweza kucomment kupitia picha ya mwanadada Rushaynah ambayo aliiposti, yani kuna baadhi ya picha zake aliweza kuziposti. Baada ya kuposti Haji Manara, semaji aliyewahi kuwa semaji au mmiliki wa chombo cha habari kimoja, siwezi nikakipa airtime for free, so aliweza kusema kwamba aliweza kucomment akaandika mrembo, then akaweka na ala emoji fulani hivi ya moto. Lakini ukiachana na hivyo sasa, kitu kilicholeta kuwashangaza watu ni ile comment ya Rushaynah ya kutoka kwa Haji Manara. Comment yenyewe alicomment kwa kuandika kwamba Haji wangu plus na kopa pale. Mambo yametaradadi, watu wamerudiana licha ya kuachana. Tukumbuke kwamba Waislamu kwamba wanaweza wakaachana, lakini baadaye wanaweza wakaja wakarudiana. We don't know Haji Manara aliweza kutoa talaka ngapi kwa Rushaynah. So kama aliweza kutoa talaka mbili, ana uwezo wa kurudiana naye. Kama alitoa talaka moja, ana uwezo wa kurudiana naye. So kwa upande fulani inaonekana kwamba penzi ni moto. Sasa ili tuwe tunaenda sawa, mimi na wewe, naweza nikakusikilizisha baadhi moja kati ya interview ambayo ilienda sana. Wengine wakasema Rushaynah ana jeuri, wengine wakamwita, kila mtu akamwita kwa design yake, kwa sababu hiyo interview aliweza kusema kwamba Haji Manara ana pesa, Haji Manara hana pesa, mimi nimefuata upendo kwake. So ili nisikuhadisie, nataka umsikilize kwanza Rushaynah alichokiongea, then we will come back and finish.
Kwani aje na hela?
Yaani walihisi kwamba ulimpata Haji kwa sababu ya fedha.
Wengi walihisi kwamba wewe ulifuata kwa sababu una fedha.
Hana pesa, ana pesa za kawaida tu.
Na pia katika
Kwa hiyo sikumfuata kwa sababu ya pesa, kwa sababu pesa zake ni za kawaida. Na habari zilizotokea mtandaoni zikatrendi kwamba sijui I was nini hivi na hivi na hivi, zote ni stories za kutungwa, hazina ukweli hata mmoja. Ndio maana watu wanaona mimi sitetereki, sihangaiki kujibu, sihangaiki kufanya nini, kwa sababu habari yote ni ya uongo, hamna ukweli hata mmoja. And swali lingine amesemaje?
Yaani ulihusishwa na bouncer, mwingine wakamhusisha ni Diamond Platnumz.
Ah, sijatulia sijui nini nini. Swala la kutulia, kila mtu nadhani ana maono yake. Mimi naweza nikasema nimetulia, lakini mwingine akaniona kama sijatulia. Kwa hiyo it's very fine kwa mimi. Wewe ukiniona kwamba sijatulia ni wewe, na huyu akiniona nimetulia, kwa sababu huwezi kumridhisha kila mtu. Yeah.
So kama ulimsikia hapo, aliweza kusema habari zilizokuwa zikipostiwa ni kama za uongo, it's just like kama anatetea ndoa yake kwa upande fulani hivi, lakini akasema Haji hana pesa na pesa za kawaida tu. Wengine waka comment kwenye hiyo video kwamba Rushaynah ana jeuri ya kuzaliwa, lakini pia hata ukipita kwenye ukurasa ambao wa hiyo video ilipostiwa unaweza ukaona. So kwa upande fulani unaweza ukaona kwamba Rushaynah akasema pia kwamba hata vile ambavyo vilivyokuwa vikipostiwa kipindi kile kwamba wamegombana hivi, kimeenda hichi kikaenda hichi kikarudi hichi, ni kwamba vilikuwa ni vya uongo, yani kavikanusha live bila chenga, kavikanusha vyote. So kwa upande fulani unaweza ukajipa mwenyewe. Kwa wale wenye D mbili tayari washaona kwamba kuna kila evidence ya kwamba hawa wawili wamerudiana, licha ya ile posti ambayo nimekuonyesha kwenye video ile ni kama ni nyongeza tu, udambwi dambwi wa nyongeza. Sasa kwa upande fulani, kwa wale ambao waliweza kuishi na Haji Manara na kumsema vibaya pia mitandaoni, ndo najiuliza sasa imekuwaje? Au na wao wanasubiria Rushaynah aachwe tena then ndo arudi tena?
Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya Trending Biz, ukiwa nami bin_Yusuf23. Unaweza ukanipata hivyo kwenye mtandao wa TikTok, Facebook, Thread, Instagram, kote unaweza ukanipata kama hivyo. Unaweza ukatudondoshea comment, maana ukitudondoshea comment hapo itakuwa ni poa sana. See you until the next time.